Itakumbukwa msimu uliopita Young Africans kwenye michezo ya kwanza ya awali kwenye hatua makundi, michezo ya miwili ya kwanza walikusanya alama takribani moja. Yes, kwa sababu mchezo wa kwanza walipoteza magoli 3-0 dhidi ya CR Belouizdad. Mchezo wa pili wakacheza nyumbani dhidi ya Al Hilal wakatoa sare goli 1-1, goli la Pacome Zouzoua akisawazisha, wakatoa sare kwa wakawa na alama 1 kwenye michezo miwili. Sasa hivi michezo miwili hawana alama. Mchezo wa tatu walienda ugenini bila shaka, kama kumbukumbu zangu ziko sawa, kule walienda kucheza na Medeama Ghana, ambako nako walienda kutoa sare. Sasa kilichofuata ni kwamba wakawa na alama 2, lakini Young Africans walifuzu wakiwa na alama 8 kwenye kundi, kwa maana baada ya hapo walikuja kushinda michezo ya nyumbani dhidi ya Medeama, lakini wakashinda mchezo wa nyumbani dhidi ya CR Belouizdad. Kwa hiyo kilichofanya wafuzu ni kwamba walishinda kwa idadi ya magoli seli walipokutana na Belouizdad ambayo iliyofunga 3 kule, wakaja kuipiga huku 4-0. Kwa hiyo wakawa kwenye aggregate wako vizuri. Kwa hiyo Yanga walienda robo finali wakiwa na alama 8. Kwenye michezo minne kuna alama 12. Kwa hiyo bado inawezekana kwa wananchi wasikate tamaa, wapambane inavyowezekana.